Kila sehemu ina historia yake, kila sehemu kuna maajabu yake, na of course sisi ni wa Afrika eh? Hivyo kuna vitu fulani hivi ukienda vijijini bado watu wanaishi katika tamaduni fulani. Mfano kwetu sisi kabila la Wabungu kule kwetu Mbeya bana, kuna wanasema ni mdudu fulani hivi au mzimu wanamuita yeye mwenyewe, ambaye yeye anachokifanya ni kupoteza tu watu shambani. Ana enjoy unavyoona wewe unapotea. Anaitwa Umdimi kwa mujibu wa babangu ameniambia hivyo, na historia yake niliipata pia huko nilivyofika Mbeya Chunya huko ndani ndani. Wale wa Mwambani najua watakuwa wananielewa zaidi. Sasa leo niko na dada yangu hapa ambaye naye amepata experience yake Mbeya huko huko. Tuko ni makabila tofauti mimi na yeye, lakini historia yake imenivutia sana, nikasema kwamba ngoja nipige naye story, pengine kuna watu wa makabila mengine au wa maeneo mengine ambao hawafahamu vitu kama hivi vinaishi katika huu ulimwengu. Dada, mambo mzima wewe?
Safi, mzima.
Za kwako?
Za kwangu safi.
Jina nani vile?
Mimi jina naitwa Elizabeth.
Elizabeth. Mkazi wa wapi?
Mimi mkazi wa hapo kwa Mbeya,
Ah, kwa hapa tu kwanza.
wa Buguruni.
Buguruni. Na Mbeya sehemu gani?
Mimi Mbeya kuna sehemu moja inaitwa Umalila.
Imalila.
Umalila.
Umalila. Umalila hiyo iko Mbozi wapi au wapi?
Iko Mbeya vijijini.
Mbeya vijijini.
Unapita Sandili ya Irembo, tunaingia sehemu inaitwa Umalila huko.
Okay. Sawa, hivi Umalila kabila gani kwanza?
Kwa Malila.
Wamalila. Kwa hiyo eneo wenyewe twa Umalila na kabila ni kwa Malila, si ndio? Okay. Shughuli kubwa katika kabila lenu ni shughuli gani ambazo mnazifanya zaidi?
Sisi tunalima sana mahindi, tunalima maharage na viazi.
Mbeya okay.
Na ulezi kidogo.
Ila mpunga mpunga sio sana.
Mpunga mpunga hamna kabisa kwetu. Ulezi kidogo na mahindi, maharage kwa kilimo chetu.
Okay. Okay. Sawa, mimi nilipata bwana historia yako ulikuwa unasimulia kina Dravage, wakanifikishia pia mimi ofisini kwamba da bwana brother, kuna sister na historia moja nzuri sana ya Mbeya, na hii naamini kabisa Watanzania wakienda kuisikia watafurahia pia, watajifunza kitu, watajua vile ambavyo hawavifahamu kupitia Street Corner ya Rick Media. Basi tukasema kwamba acha nimtafute dada yetu tuzungumze naye. Niambie nini ambacho kilikukuta ndani ya Mbeya katika harakati za ulimaji?
Mimi kipindi niko mdogo mdogo bado. Ilikuwa ni siku ya usiku.
Okay.
Tumetoka zetu nje usiku kujisaidia na dada yangu. Sasa tulipofika usiku tumemaliza mambo ambayo kilichotupeleka nje, tunarudi ndani, mimi nikaona vitu kama panya vinarukaruka.
Okay.
Nilivyoviona ikabidi nigeuke, nikamwambia dada angalia kule, dada angalia kule. Dada akasema wapi? Nikamwambia kule. Vitu ni vingi vinarukaruka. Sasa dadangu akasema wapi? Nikamwambia dada pale, nikawa nimenyosha kidole, dada vile pale, dada vile pale. Sasa dadangu akasema wewe fanya tukimbia ndani, tukimbia ndani. Sasa tulivyokimbia ndani, mimi kile kidole nilichonyoshea wale wadudu wale hivi, kikaa kimekaa vile vile.
Ah, kweli.
Kikaa kimekaa hivi mpaka ndani. Nilipofika ndani nikamwambia mama, mama tumeona wadudu nje pale wanarukaruka, lakini mimi nilivyoonyesha kidole hivi, kidole changu kikabaki hivi lakini hakiumi. Mama akasema msipende kunyosha vidole usiku, mkiona vitu usiku mnakimbia ndani, ila msinyoshe vidole. Kuna vitu vingine vitu vya watu vimefuata kama vile vimefuata mahindi.
Okay. Okay.
Sasa kwa kule kwetu kwa jina lake vile vitu vinaitwa ivigwa.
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 Bana, umesikia mambo hayo?
Vile ni ivigwa vinaenda kuchukua mazao ya watu.
Oh.
Yaani vile ivigwa kimoja kishaingia kwenye vile nani vya kufyonzia mahindi tunaita nini? Vienge vile vya mahindi. Kile kichukua hindi moja kipeleka kwao. Basi wewe kule kwako kiingia tu kwenye kile kienge ukichukua hata kikapu kimoja. Hata kama mahindi yalijaa mpaka juu, shangaa ghafla yameshuka hivi. Yameshuka kwa kasi moja anakuwa kama panya, jamii yake sio panya, yani jamii yake kama panya.
Kwa hiyo anachukua, yani huyo ni panya, anakuwa ni panya kabisa. Ni kama panya au panya? Okay.
Lakini anafanana na panya lakini sio panya. Kwa kule kwetu tunaitwa ivigwa.
Okay. Sasa yeye akija akichukua indi moja tu.
Moja tu, moja tu.
Moja tu sample.
Sasa huwezi kujua. Sasa wewe ukishaingia kwenye kile kienge chako na kikapu kachukua mahindi, hata kikapu kimoja tu, sasa mahindi yale huwa yanashuka kwa kasi sana.
No.
Kwa hiyo anakuwa yeye kashahamisha pale, kashapeleka kwao.
Kwa hiyo achukulii shambani.
Kuna wanaochukulia shambani kabla hujavuna, kuna wengine wanachukua nyumbani ukiwa umeshavuna tayari.
Okay. Na kwa shambani hiyo teknolojia inakuwaje? Wanachukuaje nao? Vidude hivyo hivyo?
Hivyo hivyo shambani pia anaingia wewe unakuja labda mpanya anaingia anachukua kwa njia zake mwenyewe anazojua, anachukua hata moja kabla hujavuna wewe anaenda peleka kwake.
Okay.
Kwa hiyo yeye hata kama yeye alilima kidogo, yeye kwake mazao yanakuwa mengi kuliko ulilima mashamba eka kubwa.
Okay, sawa. Baada ya kwenda kwa mama sasa ukaonyesha hicho kidole, nataka nifahamu njia gani ambazo zilitumika kidole chako kikarudi kuwa kawaida.
Mama wangu akanambia siku nyingine ukiona vitu kama vile usipende kunyoosha vidole.
Sio vizuri kunyosha vidole. Kunyosha vidole unakuwa kama mawazomea au umewaona wao hawataki kuonekana.
Okay.
Akasema basi hapo tulia, kitarudi chenyewe. Kweli mimi nikalala vile na kidole changu kimenyoka hivi. Baada ya muda fulani naamka nakuta kimekaa sawa.
Okay. Pengine mama akuhisi labda mzee fulani huyo au fulani unataka fanya hivyo.
Amna, mama akasema tu hawa ni vitu vya watu hivyo, mifugo ya watu wenyewe sasa imetumwa ikachukua vitu vyao. Sasa wao walivyoviona hawapendi kuonekana, havipendi kuonekana.
Okay.
Alafu kuonyesha vidole kama unavikemea.
Okay. Pengine ulishawahi kusikia historia yoyote au matukio mengine ambayo kama hayo yalitokea huko kijijini?
Nilikuwa nasikiaga sana lakini nilikuwa sijaiona. Ila nasikia tu kwa watu, fulani kalima mahindi mengi mwaka huu, mashamba makubwa lakini mazao kapata kidogo. Basi watu wanasema, hamna, si unajua tena nani washachukua tayari. Tayari vigo vishapita shambani kwako vishachukua.
Okay. Na kwa jinsi ambavyo kwa jambo hilo linaonekana ni kawaida sana kwenu kijijini kutokea.
Sana.
Nataka nifahamu mnatumia mbinu gani kuzuia sasa usiibiwe? Maana sidhani kama mnakubaliki tu uibiwe tu, yani wewe mtu wa kuibiwa, lazima kuna namna fulani utakuwa unafanya ili angalau na wewe uweze kuvuna kile ambacho umekipanda.
Kuna wengine ambao wanaweza kuzuia, kuna wengine ambao hawawezi kuzuia.
Wanazuiaje?
Sasa wanazuia kwa kule kijijini, si wanaenda kwa wataalamu wao.
Waganga.
Waganga ya dawa wanawapa kwamba okay, mahindi yakishakaribia kuiva ile ukamwaga shambani, mwaga kila kona. Kona yote ya shamba huku na huku na pande zote nne unaweka, ile mdudu akitaka kuingia anashindwa.
Okay.
Anakuta kuna kinga anashindwa. Wewe kama hujaweza kuweka ndio hivyo unachukuliwa.
Kwa hiyo mshaibiwa sana.
Sana.
Au na nyewe mlijiongeza?
Mamangu sijajua kama alijiongeza, lakini wao walikuwa wanasema itabidi uende sehemu fulani uchukue dawa uweke shambani kabla hujaanza kuvuna. Kwa wao wanavuna kabla ya wewe hujaanza.
Okay. Mfano kule kwetu bwana, kule watu Mwambani kule wao huwa wanasema kwamba unaweza ukalima sana alafu mwisho wa siku ukajikuta mwisho wa siku unakuja kuvuna unavuna vitu vichache. Sasa jiulize shamba liko limeshona. Na wanasema sisi kwetu tunalima sana mpunga na mahindi. Anasema unavuna mapepe, yani unavuna sio mpunga, kuja kupuliza hivi unapata mpunga labda kidogo tu badala upate magunia fulani.
Mapepe mengi.
Kumbe na hata kwenu wao yapo.
Sisi hapa hapo sana kwenye mahindi na maharage.
Okay. Vipi kuhusu ushirikina wa mambo mengine? Matukio gani ambayo unayakumbuka jirani ashaimkuta ukiachilia mbali haya ya mahindi na mavuno kwa ujumla?
Sasa ushirikina ambao na kule kwetu yaani sijaushuhudia na nausikia kwa sababu mimi kipindi nilikuwa mdogo. Wanasema kipindi kile cha mavuno kuna uchawi wa kuchukua mahindi shambani. Yaani mtu anaweza kaa ameona yaani sehemu fulani kuna sisi kwetu huwa tunalimaga sehemu fulani hii huku kuna jina lake, kuna jina, kuna jina lake. Sasa mtu anaweza kaingia hapo ni mchawi kule kwenye yale mashamba, anaenda kula mahindi kiuchawi. Yaani anakula mahindi kiuchawi yani.
Yaani hapo hachukui ile na yala.
Ila anakula kiuchawi.
Akutie tu hasara yani.
Akutia tu hasara. Sasa kuna wachawi walinzi ambao hawapendi ule uharibifu. Uharibifu wa kuharibu mashamba. Ndio wanaenda yani huwa wanamwadhibu juu kwa juu huko huko. Shangaa kesho wanasema jamani mtu fulani hali yake sio nzuri nini, wamemwadhibu jana wenzake. Kwa maana alienda kuharibu mahindi mashambani.
Kwa hiyo
Au inaweza ikatokea mvua ghafla, mvua ya upepo mkubwa, mahindi yote yani yakalazwa chini kama mtu kayalaza hivi yote yakalaza, yani kuanzia hapa mpaka sijui wapi mbali.
Na unakuta shamba lako tu muhusika.
Na mwingine inaweza ikawa mashamba mengi tu au mashamba, baadhi ya mashamba mengine yamebaki. Kwa hiyo wanasema mtu aliingia kula mahindi. Kwa hiyo wale wenzake huwa wengine ni walinzi ambao yani tuseme kama walinzi wa kijiji.
Kwa kijijini kwenu kuna walinzi ambao wanahakikisha kwamba mambo ya kishirikina hayatokei.
Kuna yani kwa walinzi wazuri ambao wanalinda mambo ya kishirikina yasitokee kijijini. Wengine ndio wanafanya mambo yao ya uchawi, huo ndio ambao wanaujua wenyewe, lakini kuna wengine ambao wakusema huu hapa hutaki kuharibu mahindi. Kuna walinzi sasa ambao wanalinda mahindi. Sasa wao walinzi sasa kama yani wakichukia ile tabia uliyoifanya ndio wanakuadhibu.
Na unaweza ukawafa kabisa kifamasia.
Unakufa kabisa.
Na watu wanaondoka kabisa.
Yaani unakufa kabisa, tena wanakataa. Wanasema huyu mtu tuliyemwadhibu akitokea mtu hapa kijijini akimpa dawa pone naye anakufa. Yaani kama ukiwa umefanya hii, yani ile ukiwa umeharibu mahindi sana kijijini, wanasema huyu akitokea mtu akampa dawa naye anakufa. Na kweli mnaondoka wote. Yaani mpaka wao waamue kusema saizi adhabu tuliyompa inatosha, saizi apewe dawa awe sawa, siku nyingine hatarudia kwa sababu umeomba msamaha au umelipa, unaomba msamaha afu wanalipa, jamani mimi nilifanya hivi nisameheni, afu nalipa.
Wanaombaga msamaha kwenye kijiji.
Basi wale wenzake wanasamehe, haya tumekusamea usirudie tena.
Imani za kupotea potea watu kwenu ulikuwa hazipo.
Kupotea zipo.
Zipo sana imani za kupotea. Mtu anaweza kaa yuko shamba, analima, ghafla anarudi nyumbani, njia nyumbani haijui. Haijui kabisa kati ndo njia aliyojia kuja aliyotokea kuja shambani. Lakini ghafla tu haijui. Haijui kabisa, anaweza kukata masaa mawili, matatu hajarudi nyumbani.
Anatafuta sehemu ambayo,
Yaani njia anaona kabisa hapa nilitokea hapa, lakini kila kienda haioni ile njia.
na sio kwamba yeye mwenyewe anakuwa amechanganya tu.
Sio yeye, yani anakuwa kama ana giza fulani, yani atazunguka shamba hilo, atazunguka mpaka akishaamua kulala, akilala akiamka. Baadaye anakumbuka, ha, si mimi nilikuwa naenda nyumbani jamani, nimekuja nimelala hapa. Ndio anapata sasa fahamu ya kusema, ah, kumbe, ah.
Kuna mtu wako karibu ashakutana na hiyo issue.
Kuna mtu wangu alikuwa ni mama yangu. Alikuwa amekutana na hiyo issue. Ndio akaja kutuhadithia, tulifika nyumbani, mzee nilikuwa shambani, lakini shambani kule nimekutana hiki na hiki. He! Imekuwaje sasa? Basi nimezunguka nje sioni, nikapitiwa na usingizi ghafla.
Okay.
Nimelala nimeamka, kaja nikaiona njia.
Wamalila hao.
Wamalila hao.
Vipi kwa upande wenu kule, labda ikatokea msimu ambao mvua labda hakuna, najua na kule ukiangalia wanategemea zaidi kilimo. Kwani huwa mnachukua hatua gani za kimila zile kwamba kuhakikisha kwamba mvua inapatikana pale ambapo kuna ukame wa muda mrefu?
Kule kuna miungu wanaiomba wao kama mvua haijanyesha kwa muda mrefu. Kuna siku wanaweza wakateua sema jamani, siku fulani ni siku ya kwenda kuomba mizimu, tunaomba mvua kwa sababu mvua muda mrefu haijanyesha. Kwa hiyo haitakiwi mtu kwenda shambani.
Hautaki kwenda kabisa shambani.
Kuna kengele fulani hivi ambayo unapigwa, yani wanapiga asubuhi alfajiri. Yaani kuna dude fulani imekaa kama tuseme sijui tarumbeta, linapigwa alfajiri sana. Jamani, kesho ni siku ya kwenda kuomba mvua, hamna mtu kwenda shambani.
Na wanaoenda kwenye kuomba ni sehemu gani? Ni mlima, ni mto au nini?
Ni sehemu ambayo ni mti mkubwa. Kuna yani hapo kwenye chini ya huo mti ndo unaenda unakaa, mnaomba hiyo mvua. Yani wanaomba wenyewe kwa jinsi sijajua wanaombaje, lakini ndo wanaenda wanaomba hapo, na kweli mvua baada ya masaa mangapi inanyesha.
Kabisa.
Kabisa inanyesha.
Na pengine ikatokea baba wewe umeenda shambani
Kwa zamani sana, nasikia kipindi cha nyuma sana, wakati sisi tulikuwa wadogo sana, ukienda shambani kweli unaweza ukajikata au ukalala huko huko mpaka yale maombi yaishe.
ukalala tu ya.
Ukalala tu usingizi, usilime, ila ukalala ukapata usingizi mpaka yale maombi yaishe. Lakini kwa sababu saizi hizo imani zishaanza kupotea, makanisa yamekuwa mengi, wale watu ambao wanamwamini Mungu saizi wanaenda tu mashambani, na wale wanaoamini kwamba tukiomba mizimu yetu mvua ikanyesha wanaenda kuomba.
Okay.
Lakini zamani ukiwa ukienda kweli lazima kikutokee chochote, ujikate au ulale. Yaani kabla hujaanza kulima usingizi ulikotoka hujui ni wapi, unalala. Wakishamaliza kuomba maombi yao huko sasa ndio unaamka, he. Lakini jamani sijalima tangia asubuhi nafanya nini? Unakumbuka ah. Yaani unarudi nyumbani sababu nyumbani narudi nyumbani na hujalima.
Okay. Mimi nilikutana na moja kwetu kule kuhusiana na issue ya mvua. Unasema kwamba huwa wanaenda wanaomba. Na of course mimi nishaenda kule Mbeya nikakutana na hiyo issue. Wata machief. Chief anapita kila nyumba, anachukua debe moja, anachukua kisado cha mahindi. Sawa, afu anachukua vile machifu, anachukua na ng'ombe mmoja mwenye baka jeusi, mweupe mwenye baka jeusi au mweusi mwenye baka jeupe, wanamchukua nda naye mlimani. Kuna mlima nimesahau kidogo jina lake. So wakishachukua vile visado vya mahindi na ng'ombe wale wanaenda huko wanamchinja, wanapiga matambiko yao, afu mnaambia samaki wa siku fulani msile, na mkila nasikia mnaharisha kinoma. Kwa hiyo nimejaribu kupata picha na kwenu jinsi ambavyo hali inavyokuwa hivyo.
Sisi kwa kule kwetu samaki hamna ile sawa, wao wenyewe ndio wanaenda huko wanachinja kama mbuzi nini, wanakula huko huko. Ila sasa huko zamani huo hapo ambapo wanafanyia maombi yao, kama kwa bahati mbaya, unajua tena kule kijijini tuna tabia ya kwenda kutafuta kuni, tabia ambayo ukipita, yani bahati mbaya ukipita kwenye ule mti ambao unafanyiwa maombi, unaweza ukatoka vidonda.
Kwa hiyo hutakiwi kupita kabisa ile sehemu.
Yani ukipita kwa bahati mbaya, unajua tena watoto wanaweza ukajua hujui mtu ndio ule ambao wanaombea maombi yao. Ukipita lazima unaweza ukatoka vidonda mwili mzima. Hasa kuna maji fulani ambayo ya maji ambayo yanakaa kwenye mitungi yao pale pale kwenye maombi yao. Ndio yale wao wakishajua ulishapita, wakishakuona tu vidonda vyako wanajua huyu alipita kwenye sehemu ya nani ya mizimu. Kwa hiyo kuna maji wanachukua kwenye hiyo nani hizo vile viungo vyao wanakuja kumwagia, hiyo vidonda vinakauka.
Kuenda kuchukua ile maji. Kwa hiyo kule mpaka sasa hivi bado kuna uongozi wa asili.
Uongozi wa asili upo lakini umepungua, sio kama zamani. Sasa hizi kwa sababu watu washaanza kuamini hizi ni dini, watu wengi wanakuwa hawafuatilii, lakini bado zipo, chifu yupo. Kwa kule kwetu tunamuita mwene, chifu yupo.
Mwene. Mwene wa sisi kama yupo huyo.
Mwene si ndio chifu kwetu?
Okay.
Kwa hiyo chifu huyo ambaye Alikufaga yeye mwenyewe, saizi kamrithisha mwanae, kijana tu kama huyu.
Kijana mdogo tu.
Kijana mdogo. Ndio sasa naye anachagua wakubwa ambaye wanakuwa chini yake, yeye ndo mkubwa.
Na anaheshimika sana.
Sana. Yaani wakisema jamani mwaka huu mwezi, yani kuna kipindi fulani inafikaga nyumbani mahindi, watu wanaanzaga kuchukua mahindi shambani. Yale hivi yakaanza kuiva iva. Akasema jamani mwaka huu watu wamewahi sana kuna nini mahindi shambani, kuvuna mahindi shambani yale ya kuchoma. Kwa hiyo sasa itabidi tusimame mpaka mwezi fulani. Chifu akiamua hivyo kweli watu wanasimamishwa. Ni shamba la kwako lakini hauendi kuvuna mahindi mpaka mwezi fulani ufike.
Mpaka mahindi yakomae.
Akasema kwa yani ukianza kuchoma kama hajakomaa sana, anasema mnaweza mkaleta njaa, kusababisha kukaa kijiji chetu kikawa na njaa sana. Kwa hiyo tusubiri kwanza mpaka mwezi fulani ndio tuanze kuna nini mahindi. Kwa hiyo atatangaza mwezi fulani tarehe fulani tunaanza kuvuna haya mahindi haya.
Okay.
Mtu anaingia shambani kwako unachukua mahindi ya kuchoma, kama unataka kupika kande ni wewe, unataka kuchemsha ni wewe.
Okay.
Usharuhusiwa.
Sawa, nashukuru sana kwa muda wako.
Haya.
Bana, mimi naitwa Ricky. Kama una historia yoyote ambayo ipo inahusu kijijini kwenu, tutajaribu kidogo kujifunza mambo mbalimbali, mila na desturi mbalimbali kupitia Street Corner ya Rick Media. Leo nimekutana na dada yangu hapa, ametuzungumzia kuhusiana kwao kwa Umalila huko, mambo ambayo yanatokea ambayo visanga alishawahi kukutana navyo. Unaweza kuwasiliana nami kwa namba ya simu 0742447854, then ukashare na mimi historia yako ambayo umekutana nayo au historia yote ambayo unaifahamu kuhusiana na sehemu asili ya sehemu ambayo umetokea. Mimi naitwa Ricky, behind the camera anaitwa Dravage. Bye bye.